Niko hapa na Bishosti, lakini pia ni mpambanaji, mmoja kati ya vijana wengi wanaotazamwa na vijana wenzao. Anaitwa Bi Irene Stylist, si ndio? Na bila shaka nitakuwa nimepatia jina lako au jitambulishe mwenyewe.
Yeah, hivyo mpatie anaitwa Irene Stylish au Irene Design.
Watu wengi picha kubwa kitazama nyewe kina dada ambao ni watazamaji, wapambanaji, my young CEOs, huwa wanahisi mmewezeshwa na wanaume ama kuna kuwezeshwa kwa namna nyingine tofauti tofauti. Hii fikra huwa unakutana nayo wewe mara moja moja hata kwenye comment zako?
Of course nakutana nayo sana, tena watu wanakuwa na mawazo makubwa, watu wanakutungia story. Si unajua zile inawezekana atakuwa na mbunge, si unajua ukishakuwa Dodoma kila mtu anahisi uko na mbunge. Kama ana mbunge yuko na mume wa mtu. Yeah, vitu kama hivyo vipo, lakini labda niongelee hapo kwenye mtu kumwezesha mtu. Inaweza ikawa ni kweli mtu amewezeshwa. Vipi wewe umetafakari hiyo chance ukipata ukiwezeshwa unaweza kuendeleza huo mtaji? Sijui unaelewa, yani tusijaji tu watu kwa sababu tunaona wanafanya kitu fulani na hatuwafahamu. Jiulize, ukipatiwa utaweza kuitumia hiyo hela ukaendesha vizuri hiyo biashara? Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa sana katika swala zima la ushonaji, japo unaelekea kuwa sana zaidi na zaidi na zaidi.
Huko ya.
Mtaji wako wa kwanza uliupataje? Ilikuwaje?
Mimi mtaji wangu wa kwanza kabisa, mimi nilikuwaga nafanya kazi kwanza Airtel. Kilichonileta Dodoma nilikuwa nafanya kazi Airtel. Baadaye nikaja kuacha kutokana na changamoto, nilikuwa napata pata sana short kazini. So siku moja nikakutana na dada mmoja nikamwambia mimi nina changamoto kazini na nini, akaniunganisha kufanya kazi za miradi. Nikafanya kazi za miradi ambayo ilikuwa almost 30 days, unaingiza karibu milioni 3. So nikafanya hiyo kazi. Na uzuri mimi nikiwa chuoni nilikuwa nimejiingiza kwenye organization nyingi, nilikuwa niko Red Cross, nilikuwa niko TYVA. Kwa hiyo nilikuwa napata kazi za miradi sana. Kwa hiyo nikawa nafanya zile kazi, nikawa napata hela. Mpaka siku nikasema sasa nataka nifanye biashara. Nikaanza kuuza online. Uzuri mwenzangu ananisupport sana.
Ambaye ni mpenzi.
Yeah. Ananisupport kiukweli. So wakati nampa ili wazo mwanzoni alikuwa anaona no, you are not serious. Kwa nikawa mimi nafanya online, yeye ananichola tu, yani anaona vile ninavyopambana. So as days go nikamwambia mimi nataka nitafute frame hata 150,000 tu. Kwa wakati napambana kutafuta frame nikawa namwambia pale nimekosa. Siku moja akanijibu hata mimi nilijua pale huwezi kupata kwa sababu nilishaenda kuulizia. Kwa nikagundua kumbe niko na mtu ambaye anaona mapambano yangu na anaweza kunisaidia. So kwa sababu nilikuwa nina kiasi nikamwambia, akanisaidia, nikafungua biashara.
Hongera sana kwa sababu kama ulivyosema mwanzoni unaweza ukapewa na kikapotea, ila wewe kwako umekitunza mpaka sasa hivi. Naomba kufahamu kama young CEO kuna changamoto ambazo mnakutana nazo sana, na lakini pia bado mnapigana, unasimama. Wengine wanaanzisha biashara zinakufa, tunawashuhudia mtaani. Nini unatakiwa mtu azingatie ili biashara yake ni kwamba iendelee kuwepo tu?
Mimi kikubwa waga nasema nidhamu ya pesa ndio ambacho kinatuangusha. Na nidhamu ya pesa inatokea vipi? Umeanza biashara, bado biashara yako haikuruhusu wewe kusafiri, unataka kusafiri kwenda nje kufuata mzigo kwa sababu umeona fulani anafanya hivyo. Yeye biashara yake imemruhusu afanye hivyo, si ndio? Yeye biashara yake inamruhusu apande ndege. Wewe kweli unahitaji product nzuri. Let's say unataka kwenda South Africa. Panda basi kwanza, usipande ndege. Kwa nini upande ndege na kazi biashara yako haijakuruhusu? Kwa usifuatishe mwingine anafanya nini. Unavyofanya vile, unakula mtaji wako mwenyewe bila kujijua. Si unafanya expenses kubwa. Sijui unaelewa. Alafu watu wengi hatuna mahesabu ya biashara. Hatujui jinsi ya kujilipa kwenye biashara zetu, hatujui tutoe vipi expenses, hatujui profit, tunaendesha tu biashara kiholela holela. So nadhani tunahitaji tupatiwe hii training kwanza. Yaani tupatiwe hili somo haswa ili tusaidie wote, wasichana wengi hatuna hiyo kitu.
Wasichana ambao wapo karibu nawe huwa unawapatia, unashare nayo hiyo akili ambayo upo nayo wewe?
Kuwapatia
Yaani kushare nao akili hiyo ambayo upo nayo.
kama mtu anahitaji unashare naye. Uzuri mimi niko very open. Mimi sipendi kumdanganya mtu kwamba sijui niliaso, nilifanya nini. No, me I'm very straight. Kweli niliaso miaka kadhaa nyuma. Mimi nimeanza biashara 2016. Nilikuwa nauza mitumba da. Lakini sehemu fulani nilifika, nilikuwa na mtaji wa shilingi fulani, nikapata.